Mashallah, tupo na mwenyekiti wa kitongoji hiki ambacho tupo hivi sasa sisi kama Kaifa TV Online, lakini naye ana jambo lake kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuweza kuongea nao, lakini pia vile vile Kaifa TV Online Islamic. Mwenyekiti, karibu uweze kuzungumza na Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, karibu inshallah.
Kiukweli mimi kuna jambo hapa karibuni lilinifurahisha. Nilipata taarifa kuhusu mafunzo ya watoto wadogo wadogo kwenye msikiti huu, mafunzo ya kumjua Mungu. Neno la Mungu linatengeneza mtu akae kwenye mpangilio ulio mzuri. Kiukweli dunia hii ilishakuwa iko juu zaidi, kuna mambo mabaya ambayo yanajitokeza, lakini mtoto endapo atafundishwa kimaadili ya kidini na kumjua Mungu itakuwa ni jambo jema. Kiukweli shehe, ninaomba tupatiwe mwalimu mahali hapa ili wafundishwe hawa watoto wadogo wadogo, tujifunze neno la Mungu, maana neno la Mungu linamtengeneza mtu akae kwenye maadili yaliyo safi. Maadili mtoto anapokuwa anazaliwa, kwanza anazaliwa mtoto mwenye tabia nzuri, ila kadiri muda unavyokuwa unaenda mtoto anabadilika. Maana wanasema mabadiliko ya tabia ya nchi inatakiwa tuendane nayo, maana hii dunia imekuwa ni ngumu. Watoto wanajifunza mambo mengi ambayo ni magumu zaidi kuliko haya tulionayo. Kwa kweli ukizungumza na wazee ambao tupo nao mahali hapa, wazee wenye miaka 80 90, kwa kweli miaka ya nyuma mambo yalikuwa mazuri sana, lakini kwa sasa kuna changanyikeni, kuna tabia nyingi ambazo zinaingia ndani ya nchi yetu. Lakini endapo tutakuwa tunajifunza neno la Mungu itakuwa ni jambo jema. Hawa watoto wadogo wadogo ukiwafundisha neno la Mungu basi itakuwa ni sura nzuri vibaya mno. Lakini endapo hatutawafundisha neno la Mungu tutakuwa tayari tumeshaingia sehemu ambako hakuhusiani kabisa. Kiukweli shehe, ninaomba ufanye tu juu chini. Nilimsikia mzee wangu aliomba kupata mwalimu, unaona, lakini ninaomba shehe ulisimamie hilo ili tuwafunze hawa watoto wadogo wadogo,
kwa sababu umegusia mada ya kusomesha watu, na hili ni jambo ambalo sisi toka muda mrefu tulikuwa tunalizungumzia na viongozi wa hapa, lakini na kwamba sasa hii sisi tunampelekea Sheikh wa wilaya na Kaifa TV Online ipo hapa sasa hivi inatusikia na Kaifa TV Online. Sheikh wa wilaya mwenyewe ndio kiongozi, lakini pia yeye ni mtu shabiki wa kwanza kabisa. Kila video inayopostiwa mtandaoni Sheikh wa wilaya anakuwa ni wa kwanza kuiona, Sheikh Hassan Mwana wa Ndagoye. Kwa na video hii insha Allah, kila juu chini nitampelekea video hii aitizame ili aweze kuona sehemu hii anafanyaje kuhusu kupata mwalimu kupitia kauli ya mwenyekiti wa sehemu hii ambayo amezungumza kiuchungu, hali ya kuwa yeye si Muislamu, lakini ana uchungu mkubwa na hamu kubwa ya kuona watu wanasoma katika msikiti huu, lakini pia sio kusoma tu, watu wa Kaifa TV Online Islamic. Pa kufikia hapo hatuna la ziada, na ulikuwa nami mtangazaji wako Ramadhani Abdallah au Alhabibu Ladhi. Pale nyuma ya kamera alikuwepo bwana Amiri Sapo. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi.